Na kwake mtarejeshwa. Kullu man alaiha fan, kila kilicho juu yake ardhi na mbingu itatoweka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na itabaki dhati ya Mola wako tu mwenye utukufu na heshima. Kwa yakini wewe utakufa na wao pia umma wako watakufa, aambiwa Muhammad. Kisha bila shaka mtashtakiana siku ya Kiyama mbele ya Mola wenu. Ewe mja wa Mwenyezi Mungu, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, kumbuka ahadi ambayo umetuacha nayo katika nyumba ya dunia na umetangulia nayo kwenda katika nyumba ya akhera. Nayo ni kukiri kuwa hapana mola aabudiwaye kwa haki illa Allah, na kuwa Muhammad ni mtume wa Allah, na kuwa pepo ni haki, bimaana ipo, na kuwa moto ni haki, upo, na mauti ni haki tunayaona, na kaburi ni haki tunayaona, na munkari na nakiri haki wapo, na kuulizwa kaburini ni haki kupo, na jawabu haki ni kweli, na hesabu ni haki kweli, na mizani ni haki ipo, na kufufuliwa ni haki kupo, na hodhi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni haki lipo, bimaana buri imabirika, na kisasi ni haki, na maombezi ni haki, na njia ni haki, na kukusanywa ni haki, na kumuona Allah aliyetukuka peponi kwa waumini ni haki, watamuona. Na kiyama ni chenye kuja, hakina shaka. Na Allah atawafufua walio kaburini, na kuwa wewe umeridhia Mwenyezi Mungu kwa Mola wako mmoja pekee, na Uislamu kwa ndio dini yako, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehma ni juu yake ni mtume na nabii. Hiki ni kituo chako cha mwanzo katika vituo vya akhera, na ni kituo cha mwisho katika vituo vya dunia yenye kutoweka. Kama qala Allahu Taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukukia, fi muhkami kitabi, katika kitabu chake chenye kuhukumu, Al-Aziz Al-Hakim, na kitukufu kilichokamilika. Minha khalaqnakum, kutoka katika ardhi tumekuumbeni. Wa fiha nuidukum, na humo tutakurejesheni. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutoka humo tutakutoeni mara nyingine muwe hai. Hivi sasa watakujia malaika wawili watukufu wenye kuwakilishwa, wenye kuhesabu. Basi wasikuhofishe wala wasikuogopeshe, leta maandalizi hapa, wala wasikufadhaishe, wala wasikutishe, kwani wao ni viumbe katika viumbe vyake Mwenyezi Mungu aliyetukukia. Basi wakikuuliza wakakwambia, nani Mola wako? Nani mtume wako? Nani kiongozi wako? Na ipi dini yako? Na kipi kibla chako?
Nani ndugu zako? Umekufa juu ya itikadi gani? Basi waambie Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu. Wakikuuliza mara ya pili wajibu Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu. Watakapokuuliza mara ya tatu wajibu kwa ulimi mwepesi bila ya hofu na fadhaa, Allah ndiye Mola wangu na Muhammad ni mtume wangu na Qur'ani ni kiongozi wangu na Kaaba kibla ndicho mwelekeo wangu katika ibada na Uislamu ni dini yangu.